Wauguzi na matabibu katika kaunti ya Mombasa wamepuuzilia mbali madai ya serikali ya kaunti kuwa hawana fedha za kulipa mahitaji yao. Katibu mkuu wa chama cha wauguzi Peter Maroko na wenzake anayewakilisha matabibu Franklin Makanga wamekiri kuwa ni njama ya kukwepa kulipa marupurupu walioafikiana licha ya serikali kuu kupitia Wizara ya Fedha kuwahakikishia kuwa watawasilisha pesa hizo.
Na hawatuhudumii. Sasa tumeketi tu twangoja matibabu na hata hatuhudumiwi, tunkaa tuna watoto wetu. Twangoja kuhudumiwa na ndo hatuhudumiwi.
Kwa nyumba hakuna daktari, kwa nyumba hakuna dawa, kwa nyumba hakuna chochote. Wewe unaleta mtu wako, unaambiwa kabla hujamuingiza ndani lete 100,000. Huna 100,000 saa hiyo. Huyo mtu si atakufia kwa mlango? Tunasaidiana vipi sisi watu wa Kenya? Kwa nini hatupendani?
Tulikuwa kwa mazungumzo, wakati wa mazungumzo tulikuwa nao na wakashindwa kutupea mwafaka, wakaturuhusu tuingie kwa mgomo, na tulipoingia kwa mgomo tumeendelea na mazungumzo na wametupa their proposal, tumewapea our counter proposal, tumewaambia walipe na washughulikie masuala ambayo tumeraise. Wakishamaliza hiyo sasa tutakaa chini tukubaliane, tunarudi kazini. Lakini kutuambia saa hii kwamba turudi kazini au alafu tuendelee na mazungumzo, ulisikia wapi?
Ni jambo ambalo liliweza kuwapunguzia gharama ya pesa ambayo wangetumia kufanya promotions. Na ukiangalia hizo promotions zenyewe hata hazijafanywa kwa njia ambayo inastahili, kwa sababu wale ambao walistahili kupromotiwa kwa phase 1 hawajamalizwa kupromote. Na sasa wanaposema hawana pesa, na pesa zipo za kufanya siasa, pesa zipo za kuhakikisha kwamba BBI ambayo imeletwa na serikali inapita, BBI ambayo sisi wenyewe kama wafanyikazi tuliweza kusema waweze kushughulikia mambo ya Health Service Commission, ambayo kwa hakika ikiwa tutakuwa na Health Service Commission basi tutakuwa hatuna shida kama hizo tunazozipitia.